Mara mingi wanaume wanakosa kuendelea, wanaanguka, wanakuwa fukara, maskini na upumbavu mwingi. Kwa sababu gani? Wanatesa mabibi zao, hawaheshimu wake wao. Hii ni jambo ambalo kwa kweli inafanya wanaume wengi wanaishi maisha ufukara. Mwanamke ukimtunza vizuri, mwanamke ukimlea vizuri, mwanamke ukimpa heshima, rafiki yangu, utakuwa tajiri sana, utakuwa tajiri kabisa. Wajua, hiyo ni siri moja nataka kuambia mtu wangu. Ukitaka kuwa tajiri, heshimu huyo mke, heshimu huyo mwanamke, heshimu mpenzi wako, utakuwa tajiri kabisa. Mwanamke anaweza kukutoa mahali akuweke juu na ukuwe tajiri zaidi. Cha msingi, ukipata mke ama ukipata mwanamke, mpe heshima zake, usimdhulumu, usimdharau. Sijui kama unanipata mtu wangu. Hiyo ni siri nimewaambia nyinyi wanaume. Utakuwa unaishi maisha ufukara, upumbavu kabisa, ukisema niko sawa, hakuna haja kuishi na mwanamke. Basi jua kwamba rafiki yangu, ukiishi hivyo na hiyo hali, mtu wangu, utakuwa pumbavu, maskini, mjinga sana. Mwanamke apewe heshima. Wanawake wengi, ukiangalia watu ambao wanaendesha magari huku nje, wako na manyumba kubwa kubwa, ni wanawake, ni mabibi zao, ni mpenzi wao wa kike ambaye alimheshimu, akamtii, akamlea, akamwonyesha kwamba yeye anafaa katika dunia. Mwanamke ni mwanadamu, ni mwanadamu. Usije ukamdhulumu huyu dada, usije ukamdhulumu mwanamke. Ukimpa heshima zake, basi atakuombea baraka, atakuombea maisha mazuri. Iwapo huyu mwanamke ana connection mahali, atakuweka katika ile connection, utakuwa juu, utakuwa tajiri, maisha yako itakuwa mzuri, utakuwa unaishi maisha soft. Bwana, fumbo mfumbie mjinga,